Leo tutapika mseto rahisi sana wa kunde, na kama mnavyotambua basi kuna miseto aina nyingi. Unaweza ukatumia choroko, unaweza ukatumia maharage ya kawaida, pia unaweza ukatumia njegere. Basi bila kupoteza wakati tuende moja kwa moja kwenye maandalizi yetu, lakini napenda kukufahamisha kwamba unaweza ukatumia viungo vyovyote utakavyovipenda. Kama wewe ni mfuatiliaji wa vipindi vyangu utakuwa unajua kwamba mimi sipendi matumizi ya viungo vingi sana, sababu napenda ladha halisi ya chakula changu. Lakini kama unapenda viungo vingine vyovyote, tafadhali usisite kuongeza kwenye chakula chako, sababu mlaji ni wewe. Kwa mahitaji yangu mimi leo nitakuwa na kitunguu maji hapa kama hivyo unavyoona. Nitakitia kitunguu changu maji kwenye sufuria na nitakaanga kwa muda kiasi. Kikishakaangika vizuri basi nitaenda kuongeza maji kiasi. Na naongeza maji haya sababu baada ya hapo nitaenda kuongeza kunde zangu kama hivyo unavyoona. Kwa hiyo utaweka kunde zako na baada ya hapo utaenda kuongeza maji moto. Hizi kunde unaweza ukatumia kunde mbichi, yani fresh, lakini kama kunde zako ni kavu unaweza kuziweka kwenye maji kwa muda kiasi ili kurahisisha na kuharakisha upishi wako. Baada ya hapo utatia maji moto kama hivyo inavyoonekana, lakini unaweza ukatumia maji ya baridi. Tunatumia maji moto ili pia kuharakisha upishi. Kisha utatia chumvi kama hivyo inavyoonekana na utaruhusu kunde zako zipate kuiva. Baada ya muda basi kunde zako zikishaiva kama hivyo, inategemea kama unapenda ziive mpaka mwisho utaziacha, lakini kama unapenda ziive bila kufikia mwisho kabisa pia unaweza kuwahi kuzitoa, sababu utaendelea kuzipika bado wakati unapika wali wako. Na kwenye sufuria yako basi utarudi na vitunguu kama hivyo unavyoona, kisha utaweka supu yako ya kunde. Mimi nimefanya hivi, lakini wewe unaweza kunde zako zikishaiva unaweza ukaenda kuweka mchele moja kwa moja bila kukaanga kitunguu, sio lazima. Kama nilivyosema, unaweza ukatumia njia nyingine yoyote unayopenda wewe. Nitaongeza chumvi kiasi kama hivyo unavyoona ili niweze kuweka mchele wangu. Kwa mimi nimetumia hatua hii, ila wewe unaweza ukapika kunde zikishaiva ukatia mchele wako na ukatia nazi yako na ukaendelea na upishi wako. Mimi nitafanya kama hivyo na kisha nitaweka kunde zangu na nimeongeza hoho hapo pamoja na karoti. Unaweza ukaweka viungo vyovyote utakavyopenda. Kama mnavyonijua mimi kama ni mfuatiliaji wa vipindi vyangu sipendi viungo vingi sana, hasa kama nikipika mseto kama hivi wa kunde au wa maharage, hasa kiungo nitakachotumia cha ziada naweza kutumia nazi, lakini napenda ladha ile niweze kubaki nayo. Hakikisha mseto wako haukauki sana, sababu kama mnavyojua maharage au kunde vinanyonya maji. Mseto wako ukikauka sana, chakula chako kitaendelea kuwa kikavu na kikavu na kikavu na kitakuwa kinakaba na pia hakitopendeza. Hilo ndo pishi letu la leo. Usisahau kulike, kusubscribe, kushare na kucomment.